Mwananchi wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna wamepuuzilia mbali ripoti ya ajenda 10 wakisema hamna yaliyotekelezwa baada ya mwaka mmoja tangu kuasisiwa kwake. Wamesisitiza kwamba hadi kufikia sasa hakuna lililotekelezwa katika makubaliano waliotia saini, ikiwemo kuheshimiwa kwa haki za kibinadamu na suala la kushushwa kwa gharama ya maisha nchini. Viongozi hao pia wameweka bayana kuwa tatizo kuu la taifa la Kenya ni uongozi wa Rais Ruto na katu hawatakubali kuwepo kwa mkataba mwingine kati ya ODM na UDA. Zablon Macharia na taarifa hiyo.
Baada ya kamati ya kuangazia utekelezwaji wa makubaliano ya ajenda 10 kuiwasilisha kwa wanachama wa UDA na ODM siku ya Jumanne, sasa vuguvugu la Linda Mwananchi na ambalo linashamiri baadhi ya viongozi wakuu na wanachama wa ODM wamepuuzilia mbali ripoti ile wakisema kamati ile hamna walioyaafikia kwa muda wa mwaka mmoja.
If you look at what these people released yesterday, then you wonder what they had been doing for a whole year.
So their report is short on imagination, it is short on facts, short on truth. It is basically something that is designed to mislead and misinform.
It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed.
Katika makubaliano yale na yaliyotiwa saini na Rais William Ruto na aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga, viongozi wa vuguvugu hili wamebaini kuwa makubaliano yale hayajatekelezwa ikiwemo kuheshimu haki za kibinadamu na kushusha gharama ya maisha, wakibaini kuwa katika mikutano yao wamekuwa wakivurugwa, vurugu ambazo wanasema zimechangia hata vifo.
Even today in the morning, they wanted to disrupt this assembly by bringing goons. You have seen what they have done to our meetings. That one, we cannot even talk about it in terms of implementation. Because now even this government is now relying on goons to deal with the political opponents. And this is how Haiti started. And now Haiti is a big problem.
They keep on gloating that the economy is expanding, the economy is growing. But truth be told, the Kenyan economy has remained stagnant all the 3.5 years President Ruto has been in the office.
Our governors are being coerced to get into agreements, into marriages that are actually not healthy.
Na kutokana na haya yote, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amesisitiza kuwa mkataba wa makubaliano wa UDA na ODM umetamatika na muda wa makubaliano yale hautaongezwa.
So the biggest problem we have in Kenya today is the institution of the presidency itself, full stop. If we can do something about the institution of the presidency and bring it back to what it should be according to the Constitution, then we'll be dealing with many of the problems that we have today.
There is no longer any document binding us with UDA. It expired on the 7th of March. We have said that that extension is illegal, and therefore, nobody can tell us that there is any other relationship that we have.
Zablon Macharia, Undugu TV.